Ukimwonyesha mwanamke upendo, utapata kila kitu kutoka kwake. Utabandikiwa maji, utatuiwa, utaheshimiwa, utapendwa. Mke wako ukimpa vitu vitatu, atakufanyia mambo matatu. Kila siku atakufanyia mambo matatu. La kwanza, mwanamke itakiwa amgawe mume wake maeneo makuu matatu, na kama hakufanyii hivyo una bahati. Asubuhi amfanye mume wake kama mtoto wake. Mnamjua mama na mtoto. Mama anaamka mapema kujua mtoto wake anajisaidia saa ngapi, atavaa nini, atakula nini. Sasa wewe unaamka, mkeo ndo anakoroma na umechelewa wewe. Mwanamke anayejitambua, wewe unakuja kunywa chai huku kwenye magenge kila siku na umeoa. Umeoa nini wewe? Mwanamke akubali, lakini kama ya mambo matatu umempa. La pili, mchana anakufanya kama dada yake. Unajua mtu na dada yake tena wanaweza akakumbatiana wakafukuzana, hawana magomvi. Na mtu kuishi na mke wake kama dada yake si mchezo. Kuna watu miezi miwili mitatu hata waongei, akija wamenuniana. Siku hizi wanaliwazwa na TikTok tu, namkuta mtu yuko kama mwenda azimu ndani lakini hacheki na mke wake. Sehemu ya tatu, amfanye kama hawara yake. Ili uyapate hayo, hizi njaa tatu mshibishe, na kama hujamshibisha hizi njaa tatu, kuna sehemu anakula mke wako. Wazungu wanaziita LCC, Love Care Concern.